Hello, naongea na nani?
Ni mimi John Pombe Joseph Magufuli.
Oh, mambo kabisa.
Safi sana.
So hapo mahali huko mnakaa na nani?
Sifahamu kama ni shetani au ni malaika.
Na mnaongeanga na Samia Suluhu?
Kila mwezi.
Eti We ni muongo.
Kwa mwezi. Nasema uongo?
Eh, uongo. Si yeye mwenyewe ameniambia mnaongeanga kila siku. Na uko na credit umpigie umuulize kai vita alianzisha na Wakenya ataezana.
Hakipo.
Kama hakipo acha nimpigie. Hello, shikamo mama.
Marahaba, salama.
Sasa nilikuwa nakuuliza kai vitu umeanzisha na Wakenya utaezana.
Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa.
Chai, continue.
Leo content ya leo ni kuhusu Komanda venye hajalipa rent. Unaona? Venye Komanda hajalipa rent ya 10 million. Leo nataka kumchokoza. Komanda, nimesikia hujalipa rent ya hiyo kioski yako.
Ni kanisa ama ni kioski?
Oh, I mean kanisa.
So what?
10 million Komanda, na ulisema unabadilisha gari ka viatu.
Ai, we wacha story za.
Okay, basi mbona hujalipa?
Ni kubaya.
Ni kubaya nini? Wewe fanya tu mchezo, utafungiwa.
So what? Mind your own business.
Mimi nakwambia utatoka kwa hiyo kiwanja.
Nitatoka hapo niende wapi? Ai.
Mimi sijui, lakini najua utafukuzwa.
Mjinga wewe. Hata mmenikasirisha tu bure.
Sasa utafanya nini juu umekasirika?
Naweza nikakata wewe masikio.
Wewe ni kama unijui, mimi naweza kupiga kofi ushangae.
Mimi jaribu. Jaribu nikung'oe meno.
Wewe kivita uniwezi.
Nitakupiga viboko, unipeleke kule utanipeleka.
Komanda, na siuache vitisho baridi.
Mimi kwanza, mimi ni mtu wa vita. Mimi ni mtu wa vita.
Oh my God.
Kama hujajua mimi ni mtu wa vita.
Chai.
Mimi utaniletea mimi.
Kumbe ukweli inauma.
Funga mdomo yako. Shut up.
Zack, nini hiyo nimesikia mnataka kuchukua ya Pastor Ng'ang'a?
Kiwanja.
Amesema mtaona moto.
Really?
Eh, imagine.
Hawa ni manabii ya uongo ambao wanaonekana kama marafiki zetu kwa sababu wamevaa ngozi ya kondoo.
Anatutukana, ana. Mimi nasikia kama naweza hama.
Zakayo. Nani huyo nimesikia na kutoa jasho hivyo?
Huyu Matiang'i. Haki ya Mungu.
Ikiji wewe unaona Matiang'i atatoboa kweli?
Si ndio?
Really? Hata mi Zack naona hivyo.
That will not happen, my friend.
Zack, si mimi nakwambia huwezi shinda mkisi wetu.
Hiyo madharau yenu hiyo na kiburi muko naye, hiyo ni yenu.
Nikijiona Zack anasikia vibaya nikimwambia toboi 2027, anasema ati ni kiburi. Si niendelee na kiburi yangu?
Endelea, endelea.
Lakini Zack, kwa kusema tu ukweli, nimesikia wakiongea tu huwezi toboa 2027.
Wasiongee tu hivi, they must have a plan. And that plan must be better than mine.
Riggy G, pia we nimesikia unataka hiyo kiti chini ya maji.
Yes.
Tungekupea lakini wewe unapenda watu wa kwenu sana.
Kuna mtu hana kwao.
Eh?
Iko mtu hana kwao.
Kila mtu ako na watu wa kwao lakini wewe unapendanga wa kwenu sana.
If you have a problem that I love my people, please forgive me. There's nothing I can.
Komanda, kesho uko free, kuna form nataka kukuchukua.
Naenda kufanya facial.
Facial ndio nini?
Kutoa hii ujiga ujiga iko huku.
Oh, pimples. Kwani mtu utolewa aje?
Unaenda unapakwa mchanga.
Mimi sijaisikia kitu kama hiyo.
Kwani wamama huoni vile wanategesa uso?
Hata ndio nashangaanga mbona uso ya demu yangu inakuanga soft, alafu yangu iko na pimples.
Mpaka umekujana kujana huku. Enda kwa facial utolewe hiyo ujiga ujiga. Ubaki myangu.
Ni sawa, na ni pesa ngapi?
19,000.
Alafu nataka kunona kama wewe, nitakula nini ndio ninone kama wewe?
Ukunywe pombe, Ukule nyama, ukule mutura, ukule vichwa vya ng'ombe.
Continue.
Mwokotaji wewe, ukule unga ngano, ukule mandazi, ukule Yeah.
Uhunye. Imagine jana tulimaliza ile sherehe ya anniversary ya Non-Source Foundation and guess what? The event was very successful. Onyeshe bu mwambie venye event ilikuwa kali.
Tena juu juu zaidi.
Anyway, Uhunye, utaambia nini CEO wa Non-Source Foundation kwa kumake event kuwa successful?
Congratulations. First and foremost, for your great success. You have made the world proud, and you have shown each and every one of us what we can do if we put our minds, our bodies, our souls, and our spirit.
Yaani Komanda, Man U tuliwaletea kocha mpya kama msaada na bado mnapigwa.
Hiyo ndio msaada mlituletea.
Lakini Komanda,
Shut up. Hiyo ndio msaada mlituletea.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Riggy G, tumeamua kuanzisha chama mimi, wewe, baba na Zakayo.
Nyinyi muko mbele kama mfuko ya shati.
But Zakayo ndiye atakuwa treasurer.
Itakuwa makosa.
Mbona ni makosa kuweka Ruto?
William Ruto ni mwizi.
Si basi tutakupea hiyo kiti.
Asanteni sana. Nasema asante.
Na ujue mamlaka yote ni yako.
Yule ataleta shida ninyoroshe.
Unanyorosha.
Umenipatia ruhusa?
Hiyo mimi tafanya.
Zack, tumeanzisha chama na tumekuweka kwa list, weka mmoja wetu.
Hiyo si mbaya.
Hata nilikuwa nataka kukuweka ka treasurer but Riggy G akasema we ni mwizi.
Really?
Riggy G, nani alikwambia ati Zakayo ni mwizi?
Sikuambiwa ni nani.
Acha kulalamika.
Uko na mdomo mrefu.
Sijui watu wengine wako.